Kusema nini? Subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 100. Na baada ya sala ya magharibi useme mara 100 subhanallah. Basi hiyo Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu za kama umefanya haji, tena si moja, haji 100. Thawabu za kufanya haji mara 100 unaandikiwa wewe binadamu kwa kuwa umemdhukuru Mwenyezi Mungu mara 100 asubuhi, umemtakasa, na magharibi mara 100. Nani ketu sisi anashindwa kufanya hilo? Kukaa dakika 5, haifika dakika 5 kusema subhanallah, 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 subhanallah tu, wala usitio bihamdi wala alazim wa bihamdi, hiyo subhanallah mara 100. Basi thawabu za haji mara 100 unaandikiwa wewe. Kwa hivyo tunaona Uislamu namna gani umekuwa mwepesi, thawabu unazipata kirahisi rahisi. Hizi ofa hizi tumepewa sisi na Bwana Mtume sallam, lakini hatuzijui Waislamu, hatuzijui. Nani kati yetu sisi ambaye anajua hii? Ainue mkono. Hakuna hata moja katika Uislamu. Na haya utayajua ukikaa katika madarasa, ukienda madarasani, ukisoma vitabu, ukienda katika nani, kusikiza mawaidha yanatajwa haya kila siku. Kwa hivyo hilo ndo la tatu. Na la nne ambalo pia tunalifanya kila siku, pia ni jepesi, ni kutoka nyumbani mguu mosi mguu pili, ukienda msikitini kusikiliza darasa. Kwa mfano kama leo hapa mie adhuhuri imetangaza tutakuwa na darasa. Kwa hivyo baadhi yenu nyie mnajua kama hapa tutakuwa na nani na ukumbusho leo. Kwa hivyo toka mnatoka nyumbani mmetia nia tunakwenda kusali alasiri, alafu tutakaa tusikilize mawaidha. Kwa hivyo tayari hivi sasa mshaandikiwa thawabu za kama mmefanya haji, mmefanya ibada ya hija, tayari mshaandikiwa. Kwa hivyo ni nyepesi kabisa, na si nyinyi tu, pamoja na mimi. Yule mtu ambaye kwamba analeta ukumbusho, anawasomesha watu dini, anapotoka nyumbani ametia nia, mimi nimeshatia nia toka nyumbani na kuna kusali alasiri msikiti huu, nikisha nitazungumzia kuhusu mambo haya, nitakumbusha. Kwa hivyo na mimi pia nishaandikiwa thawabu za kama hija, sio si hija na umra, hii na thawabu za hija. Kwa hivyo mambo mangapi hayo? Manne tushapata sasa hivi. Mambo manne ambayo kwamba mtu akifanya anapata thawabu za hija. Baki mangapi? Mawili. Yote tulisema ni sita. La tano ni lipi? Hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema tumekaa siku moja na masahaba, akaja mmoja katika masahaba akaambia Rasulullah, mimi natamani na mimi niwe katika watu wanakwenda jihadi. Kwa Mtume sallam alikuwa ametangaza jihadi fi sabilillah, watu wanakwenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika jihadi wakati ule ilikuwa jihadi si kama wewe mwenyewe tu ujitoe, lakini unaleta na pesa, unaleta mchango wako pa bwana, mimi naleta hizi 300,000, huyu mimi naleta 200,000, huyu mimi naleta tende, huyu mimi naleta panga. Kila mmoja analeta kitu pale, umefahamu? Kwa hivyo ule bwana alikuwa hana kitu maskini, akaambia Rasulullah, mimi natamani na mie nichotoe chochote niingie katika grupu la jihadi. Bwana Mtume sallam akamwita pembeni, akaambia, hebu nikuulize wewe, kwani wazazi wako vipi, wako hai? Akasema, mimi mzazi wangu mmoja akafariki, yani babangu ashafariki, lakini mamangu bado yuko hai. Akaambia, mama yako yuko hai? Akaambia, basi hebu toka hapa, nenda kamfanyie wema mamako, nenda kamfanyie wema mamako, na ukifanya hivyo utakuwa ushafanya nini? Ushapigana jihadi, ushapata thawabu za haji kama umefanya hija. Kumfanyia nani? Mzazi wako wema. Nenda kamfanyie mzazi wako, ajue hasa kwamba huyu leo mtoto kanifanyia jambo la kheri wema, akushukuru, afurahi. Wengi wetu wazazi wetu tunao wako hai, wengine washafariki, wengine wako bado, nafasi ipo. Nenda kamfanyie wema mzee wako, unaandikwa thawabu za haji na umra. Na si hivyo tu, unaandikwa jihadi. Thawabu za jihadi ni kubwa sana. Kwa hivyo mtu unakuta jambo la jihadi kuna kujiua mwenyewe, unakwenda unakufa katika jihadi, lakini kumbe ile kwenda kufanyia wema mzee wako tu basi peke yake ni jihadi fi sabilillah, na unapata thawabu nyingi sana. Kwa hivyo unapata jihadi pamoja na hija, thawabu za hija. Kwa hivyo mambo matano tumeshataja, limebaki hili moja. Na hilo moja ndo rahisi kuliko yote, hata huwezi kuamini ukilisikia. Subhanallah, mambo ya Mwenyezi Mungu makubwa sana. Hilo ni kutoka mguu mosi mguu pili, ukienda kwa mzee wako.
Kwa mfano wewe unakaa mbali na mzee wako, mzee wako unakaa Magomeni, wewe unakaa Ilala, unafanya safari, unamwendea kwake, unamwamkia, unakaa unamtizama tu. Ile kumtizama mzazi wako kwa jicho la mapenzi la upendo, unamwangalia tu, lakini kwa jicho la mapenzi, yani kwa ku appreciate kwamba yeye ni mzee wako, basi tayari wewe unaandikiwa thawabu za kama umefanya hija na umra. Tizama mambo hayo, tusemeni Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu, mepesi mepesi mepesi, lakini hatuyajui Waislamu. Mama yuko pale, unaye kutwa kucha asubuhi na mchana, haikujui kukaa umtizame tu, wala usimfanyie chochote, we muangalie tu, alafu nafikiri tabu ile aliyoipata kukuzaa, kukulea, na simama tu, hata na baba hivyo hivyo yuko hai. Kwa hiyo unapata thawabu na Mwenyezi Mungu anakupenda. Mmoja katika masahaba akamuuliza Rasulullah, mimi mama yangu nakaa naye nyumbani, sasa nikimtizama mara 100, je, itakuwaje? Jawabu la Mtume sana akamwambia mara 100, hata ikiwa mara 1000 mtizame we na thawabu utazipata. Akaambia, kwani wewe unamfikiria vipi Mwenyezi Mungu? Akitoa yeye anapunguza chochote katika mulku yake? Hakipungui kitu. Akaambia unamfikiria nini Mwenyezi Mungu kusema hivyo? Anasema wewe mwangalie kila wakati, mwangalie kila ukimwangalia wewe unaandikiwa thawabu zako za haji. Sasa utaona namna gani haya mambo tumewekewa hizi ofa hizi za kidini ambazo binadamu anapata thawabu chungu nzima. Maana thawabu za haji si ndogo, ni thawabu nyingi sana. Sasa wewe unazipata kila siku hizi, alafu leo yaumudini uende mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya hisabu, iwe mizani yako ya thawabu imepitwa na dhambi, dhambi ziko juu, thawabu ziko chini. Nyie mnafikiri Mwenyezi Mungu atakuwa vipi? Hamaki zake zitakuwa vipi? Pamoja na kuwa na rehema zake, lakini hamaki zake zitakuwa vipi? Hata una huyo mtu kienda duniani kacheza mambo yote hayo unampelekea ofa kama hizi unampelekea. Ukifanya moja unapata 10, ukifanya moja unapata 1000, ukifanya hichi unapata hichi. Lakini Waislamu hatuyajui, na kila siku mimi nasema kwa sababu hatutaki kukaa kusoma hapa, kuwa madarasani hivi watu wanaona wanachelewa hivi mambo yao, wengine tayari ushaondoka. Ile kukaa hapa mtu akapata faida za kidini, anaona hana wakati, anakimbilia mambo ya kidunia. Madarasa yako chungu zima, vitabu vipo siku hizi, mitandao alhamdulillah, ukifungua tu mitandao, ukiingia katika Google ukisearch mimi jina langu Abubakar, utaziona klipu zangu zote nilizotoa zipo katika Google zote, mawaidha, mada mbalimbali nazungumza kila wiki mara mbili mara tatu, ziko katika mitandao. Lakini wangapi katika sisi wanaokaa akafungua akasema asikilize apate faida? Hatuna wakati, tunakwenda mbio na dunia tu. Na yaumudini hapatakuwa na sababu ya kuja kusema lakini ya Rasulullah, au kuambia Mwenyezi Mungu mimi sikujua, nilikuwa sijui. Kwa nini ulikuwa hujui wewe? Wewe ulikuwa unakaa Dar es Salaam, mji mkubwa wa Dar es Salaam, umeishi miaka chungu nzima, misikiti kunasomeshwa kila siku, madarasa, redio zipo, mitandao ipo, vipi ulikuwa hujui jambo hili? Kwa hivyo sababu ya kwamba nilikuwa sijui haiwezi kukubalika kabisa, Mwenyezi Mungu hatokubali. Ndio kwa maana Bwana Mtume sallam aliposhushwa tu, alipopewa utume, jambo la mwanzo kabisa mtakumbuka, sura ya mwanzo kushuka ilikuwa kitu gani?
Ikra.
Ikraa. Na itizame sura ya Ikra. Ikra imeripiti mara ngapi katika aya 5 za mwanzo? Yote imeripiti. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, Ikra wa rabbukal akram. Ikra inakwenda mara 5. Soma, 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 soma. Anaamka nani? Mtume wetu anaambiwa. Sisi hatutaki kusoma. Kwa hivyo ujue kwamba kusoma ni jambo la lazima. Ndio pale Bwana Mtume sallam aliposema talabul ilmu faridhatu ala kulli muslim wa muslimat. Hakumwacha hata mwanamke, kwamba kuitafuta elimu ni jambo la lazima kwa Muislamu mwanamke na mwanamume. Usije kusema nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui, ulikuwa unaishi wapi wewe? Watu ambao watakubaliwa siku sijui, watu walikuwa wanaishi katika majangwa kabisa huko misitu, hakuna ustaarabu, hajapelekwa mtume. Na kwa katika umri huu sasa hivi hakuna ustaarabu, umefika kila pahala, radio, TV, mambo yote yako wazi kabisa, lakini hatujishughulishi kutaka kujua dini yetu. Kwa hiyo Waislamu, narejea tena, Kukuhimizeni tuijue dini, tuifahamu, tuisome, mtu ajue swala yake anaswali vipi, ana uhakika hasa anasali, anatoa salamu kwamba mambo yangu nimeswali vizuri kabisa, hakuna nimekosea kitu. Sio unasali unavurumisha tu, akili yako yote haipo, iko dukani, iko katika miradi. Na jana nimetaja hapa shetani vipi kumlani, unamtemea mate mara tatu, audhu billahi minash shaitani rajim, tah tah, mara tatu, ukiona anakukera katika swala. Tukataja jana hapa kwa shetani Hinzib, anamjia mtu akifunga sala tu anakuwa yuko tayari, anataka kukuharibia sala yako ili kwamba upate zero. Ukitoa salamu, malaika upande wa kulia anaandika zero chini ya 10, kwa sababu ulikuwa hupo sala nzima hupo. Tujitahidini, mtu anapata 8 9, kile kilichobakia bakia Mwenyezi Mungu atatujalizishia katika sala za sunna. Inshallah kwa leo nitamaliza hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba wanaitafuta elimu na wale ambao kwamba wanasikiza mawaidha na wanafanyia kazi. Kwa hivyo ibada hizi sita tushazijua, tunajifanyia kazi. Kadiri mtakapoifanyia kazi, na mimi ndio kukumbusheni, na mimi napata pasenti yangu. Huu ndio Uislamu. Ukimweleza mwenzako akifanya, na wewe Mwenyezi Mungu anakulipa lako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Ta'assayna msaka almulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm fatuhahu wa nusrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'd. Rabbi ij'al yuqima as-salati wa min dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a.
Amin.
Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmi kafirina. Rabbi yassir wa la tu'assir ya muyassir kulla asir. Rabbi yassir wa la tu'assir ya muyassir kulla asir. Rabbi yassir wa la tu'assir ya muyassir kulla asir. Allahumma ishfi mardana marda muslimin. Allahumma ishfi mardana marda muslimin. Allahumma ishfi mardana marda muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wadkhulna fi jannati ma'al abrar. Ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya rabbi innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.